Hujambo mpenzi mtazamaji, karibu kwenye Darubini ya Channel 1. Leo ikiwa ni tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2023, ambapo hii leo mtazamaji tunaadhimisha siku ya mazingira kote ulimwenguni. Mtazamaji, umeweza kuiadhimisha vipi siku hii? Ikiwa kuwa mataifa mengi duniani yameweza kuiadhimisha kwa kupanda miti na kufanya mambo mengine kadha wa kadha, na vile vile kuweza kuhakikisha kuwa wanachangia katika mabadiliko chanya ya uendelevu wa mazingira. Tutakuwa tunakujuza yote kwa kina, lakini kwa sasa kama ilivyo ada yetu mtazamaji, tuweze kupata vidokezo.
Our progress in affirming the fundamental right to decent housing is critical to the achievement of sustainable urbanization in terms of SDG number 11.
Rais William Ruto atetea ujenzi wa nyumba za bei nafuu kwa wote kwenye kongamano la Umoja wa Mataifa kuhusu makazi, Kenya ikijumuika na ulimwengu kuadhimisha siku ya mazingira.
We have agreed that the National Treasury will disburse by the end of this week.
Serikali za kaunti kupokea mgao wa mwisho wa pesa tarehe 19 mwezi huu. Na mjadala mkali watarajiwa bungeni kuhusiana na mswada wa fedha wa mwaka 2023, bunge likitarajiwa kurejelea vikao kesho. Na mtazamaji, sasa karibu tuweze kukujuza taarifa hizo kwa kina. Jina langu ni Sarafina Robi, mkalimani wa hii leo ni Lucy Maura, na vilevile unaweza kutupata mbashara pale Facebook, YouTube na Twitter at KBC Channel 1 na vilevile at Sarafin_Robi. Tukianza ni kuwa mtazamaji, Rais William Ruto ametoa wito wa kutafuta kwa suluhu za kisiasa katika suala la ukuaji wa miji na kuhakikisha kuwepo kwa makazi au nyumba kwa wote. Rais ambaye alikuwa akiongoza ufunguzi wa mkutano wa siku 5 wa shirika la UN Habitat huko Gigiri, alikariri kuwa mpango wa nyumba za gharama nafuu utakuwa muhimu katika kufanikisha ajenda ya ukuaji wa miji. Ruto alitoa wito kwa kuhamasishwa kwa mataifa ili kuafikia lengo la kuwepo kwa hewa safi na kukabiliana na tatizo la mabadiliko ya hali ya hewa na kuafikia maendeleo endelevu.
Mkutano huo wa siku 5 unaoleta pamoja wajumbe kutoka mataifa 193 wa shirika la UN Habitat ulianza hii leo. Rais William Ruto ambaye alifungua rasmi mkutano huo alisema kuwa kuongezeka maradufu kwa idadi ya watu wanaoishi mjini kunatoa changamoto na pia kutoa fursa kwa ukuaji wa uchumi wa kitaifa na kupanga maendeleo ya ukuaji wa miji.
A key barrier to our aspiration for sustainable urbanization happens to be the very impediment to efficient, sustainable climate action in the global South and Africa, and that is sufficient and affordable financing. As a result, we are unable to effectively pursue all the opportunities in sustainable urbanization and leverage them to promote the broader agenda of economic transformation, climate action, and sustainable development.
Matamshi sawa na hayo yalitolewa na afisa mkuu mtendaji wa shirika hilo Maimunah Mohd Sharif aliyetoa wito wa mataifa wanachama kulipa kipaumbele suala la maendeleo endelevu na kushinikiza mikakati mwafaka ya kuimarisha miji na kuifanya kuwa na uwezo wa kushughulikia changamoto zinazoibuka mjini.
As you know firsthand, those of us from humble beginnings understand how adequate housing and urbanization can deliver a better quality of life.
Let us strive to reverse the trend with well-managed and planned urbanization that ensures sustainable development. Good governance dictates that our democrats, our rather technocrats in the relevant disciplines and professions must up their acts to deliver on the promises that we made to our people. Water and sanitation services.
Huku akitilia mkazo athari za mabadiliko ya hali ya hewa kuongezeka duniani, Rais Ruto alisisitiza haja ya mataifa kutoka maeneo kaskazini na kusini mwa dunia kushirikiana, huku akisema kuwa hakuna taifa ambalo linaloweza kuepuka athari za mabadiliko ya hali ya hewa.
So long as we continue to imagine that this is going to be sorted out by aid or by assisting this country versus that country, There is no country here that is going to assist the other. The North is going to assist the South. The South is not going to assist the North. We can only work together.
Rais alitoa wito kwa mataifa ya bara la Afrika kutumia kawi safi, huku akiongezea kuwa bara hili lina rasilimali nyingi ambazo hazitumiki. Ni matumaini ya viongozi wa mataifa mbalimbali waliofika katika kongamano hili hii leo kwamba mazungumzo yatakayoendelea hapa katika siku hizi tano yataafikiwa vikamilifu. Yusuf Far nikiripotia Darubini kutoka kaunti ya Nairobi.
Naam, shukran sana Farah kwa taslifu hiyo. Mtazamaji, tukiendelea ni kwa serikali za kaunti zitapokea mgao wa mwisho wa fedha mwaka huu wa kipindi cha sasa matumizi ya fedha za umma tarehe 19 mwezi huu. Naibu Rais Rigathi Gachagua aliyekutana na magavana chini ya baraza la pamoja la kiuchumi kati ya serikali za kaunti na serikali za kitaifa IBK alisema serikali za kaunti zinadai takriban shilingi bilioni 94.35. Hayo yanajiri baada ya serikali za kaunti kupokea mgao wa shilingi bilioni 305.25 tangu mwezi Januari, huku ikisalia na mgao wa fedha wa miezi ya Aprili, Mei na Juni. Gachagua aliongeza kwamba serikali haitakopa pesa tena kufadhili matumizi ya serikali za kaunti, huku akihimiza serikali hizo kuimarisha ukusanyaji wa mapato yao.
I have agreed that owing to the difficult situation the country is having in terms of availability of exchequers, we have explained to the governors the strain that the National Treasury is undergoing, and they have understood. And after lengthy negotiations, we have agreed that the National Treasury will disburse by the end of this week monies owed to the counties for the month of April. We have further agreed that by 19th of June, the money owed to the counties for the month of May will be disbursed. The National Treasury has given a commitment with no guarantees that we shall do whatever is possible to try to raise the money for June before the end of the financial year. But if that is not possible, the counties have been requested.
Kwingineko ni kwa mzozo unatokota bungeni huku bunge likirejelea vikao vyake kufuatia likizo ya mwezi mmoja. Ajenda kuu itakuwa kujadili bajeti ya mwaka 2023 2024 na kusoma kwa mara ya pili mswada wa fedha wa mwaka 2023. Katika kikao cha muungano wa Azimio la Umoja kuhusu mkesha wa kurejelea kwa vikao hivyo vya bunge, muungano huu umetoa wito wa mswada huo kutupiliwa mbali, huku wabunge wa Kenya Kwanza wakisisitiza kwamba mswada huo utasaidia serikali kutimiza majukumu yake ya kifedha.
Siku ya Alhamisi tutatoa taarifa yetu kamili. Tutaeleza Wakenya kinagaubaga msimamo wetu kwa nini sisi tunapinga hiyo mswada na ile hatua ambayo tunataka Wakenya wachukue hiyo mswada ikiletwa kule kwa vitisho, wakishurutisha bunge kupitisha hiyo mswada. Lakini wabunge wetu wote tayari wameambiwa wapinge vikali hiyo mswada.
It is not possible to legislate the poor into prosperity by legislating the wealthy out of prosperity. We demand the immediate withdrawal of the Finance Bill 2023 in its entirety.
Many of the tax measures contained in the Finance Bill currently before Parliament are unreasonable and clearly directed not only at the nation, but particularly at Mount Kenya businesses. The proposed turnover tax is basically a tax on assets whose primary objective is to impoverish the mamambogas, border borders, and other vulnerable Kenyans struggling to make a living in these difficult economic circumstances.
The point of open voting was first fronted by our opponents and the minority side. And they said, Kenyans, be glued on your TVs and see the members of parliament that will vote in favor of this bill. And the president just agreed with them. They said you be glued on TV to see whether people will support. Were they threatening members of parliament and trying to Blackmail them to vote against? No. The president said, fine. I also want to see those who will oppose it, because they will have opposed the interest of the executive to create jobs for the young people. It is not blackmail. The president has no role in the National Assembly.
Naam, tutakuwa tunakuletea mjadala huo hapo kesho. Kwingineko ni kwa waziri wa usalama wa kitaifa Profesa Kithure Kindiki ametoa onyo kali kwa baadhi ya viongozi wa kidini ambao wanawapotosha Wakenya kupitia dini potovu. Akiongea hii leo eneo la Wundanyi, kaunti ya Taita Taveta, Kindiki amesema kuwa taifa hili halitakubali viongozi wachache wa kidini kusababisha maafa kupitia mafunzo potovu ya dini. Wakati huo waziri ametoa wito kwa Wakenya kuwasilisha maoni yao kuhusu jinsi ya kudhibiti mashirika ya kidini hapa nchini ili kuzuia maafa kama yale ya Shakahola hayanajiri, huku shughuli ya kufukua miili ikitarajiwa kurejelewa kesho huko Shakahola.
Tusikubali tena watu waovu kujificha kwa dini kutuumiza kama vile watu wametuumiza pale Shakahola. I therefore want to request the people of Kenya from every part of our country, from every faith and denomination, all people of this country should make a point of contributing their views to the task force that has been established to recommend the legal, policy, administrative and procedural measures that we need to adopt to make sure that never again in our country we have the kind of injury that we got through Mr. Mackenzie and his collaborators. Mimi naomba watu ya dini washirikiane na serikali. Sisi tuko upande wenu, serikali iko upande wa dini. Mtusaidie ndio tugundue wale wanawaharibia sifa yenu. And we are going to expose you and make sure we isolate you and give you the most severe punishment.
Kwingineko mtazamaji, ni kwa jopo kazi lililoteuliwa na rais kutathmini mfumo wa kisheria wa udhibiti wa mashirika ya kidini limetoa wito kwa Wakenya kujitokeza kutoa maoni yao wakati wa vikao vya ushirikishwaji vya umma vinavyotarajiwa kuanza wiki ijayo. Katika ratiba iliyotolewa, jopo kazi hilo litakutana na wananchi kwenye kaunti na pia kupokea maoni kupitia mitandaoni au kuwasilishwa kwa afisi za jopo hilo.
Ya tatu ya shughuli ya ufukuaji miili katika eneo la Shakahola, kaunti ya Kilifi ilianza hii leo.
Hata hii ya mwisho kupitia
Jopo kazi lililoteuliwa na rais kutathmini mfumo wa kisheria na udhibiti wa mashirika ya kidini limesema kuwa litaanza kupokea maoni ya wananchi juma lijalo. Vikao vya kwanza vya jopo hilo vitaandaliwa kwenye ukanda wa Pwani, ambapo kikao cha kwanza kitaandaliwa katika kaunti ya Kilifi Jumanne ijayo. Jopo kazi hilo litakamilisha shughuli ya kukusanya maoni tarehe 8 mwezi wa 8 katika kaunti ya Nairobi. Kupitia notisi iliyochapishwa kwenye magazeti ya humu nchini, wananchi walihimizwa kushiriki kikamilifu kwenye shughuli hiyo. Vikao hivyo vitafanyika kila siku ya wiki katika kaunti zote 47. Hali kadhalika, Wakenya wanaweza kuwasilisha maoni yao kwa kutumia barua pepe kwa tovuti ya jopo hilo, na pia wanaweza kuwasilisha maoni yao kwenye ofisi za jopo hilo katika jumba la mkutano la Jomo Kenyatta jijini Nairobi. Jopo hilo linatarajiwa kutoa mapendekezo kuhusu marekebisho ya kisheria, kitaasisi na uongozi ili kuzuia madhehebu yote humu nchini kutoa mafunzo ya itikadi kali au kuendeleza vitendo vinavyokiuka maadili ya kitaifa. Jopo hilo lenye wanachama 17 pia linatarajiwa kutoa mapendekezo kuhusu uhamasisho wa raia na kupanuliwa kwa mtaala wa elimu ili kujumuisha masomo kuhusu hatari za itikadi kali za kidini.
Na mtazamaji, taarifa hii inatukamilishia awamu ya kwanza ya Darubini. Kumbuka bado tunazo taarifa nyingi ambazo tumekuandalia, ikizingatiwa kuwa leo ni siku ya mazingira ulimwenguni, na tumekuandalia taarifa kuhusiana na siku hii, na vile vile mtazamaji unaweza kujadiliana nasi kwenye mitandao yetu ya kijamii. Tayari nawaona wengi. Mark Mubune Ward Mugirango anasema anatazama, Anastasia Wangoi, Yusuf Machozi, Manole Pascal Duiz, Martin Kimutai na watu wengi sana ambao mnasema mnaendelea kufuatilia taarifa zetu. Kwa sasa tunachukua pumziko fupi sana, tunarejea na taarifa zaidi, usiende mbali.
Iwapo unakohoa, unahisi uchungu kwenye kifua, uchovu kila wakati, joto jingi mwilini, unakosa hamu ya kula au kupoteza uzito haraka bila kukusudia na kutokwa na jasho jingi usiku, waweza kuwa waugua TB.
Smoke, drink, I love my girl to some reggae. I call her on the phone, tell her I'm coming up, so get ready. The search is over, and it starts with me.
TB yaweza kuangamiza jamii yako. Usikubali. Matibabu ni bila malipo katika hospitali zote za serikali.
Ili kupata Skiza tune hii ya missed call, bonyeza *811*961#.
Juzi mimi ninakuja, ninatoka nje, ninawacha simu hapo. Nikirudi kutoka raundi napata 4 missed call ya kutoka kwa bibi. Nikimuuliza ulikuwa unapiga unasema nini? Ananiambia eti alikuwa ananipigia aniambie nimesahau simu. Kumbe bibi ananipenda na mimi sijui.
Ili kupata Skiza tune hiyo ya missed call kama Skiza tune yako, bonyeza *811*961#, *811*961#.
Hiyo ni mapenzi ya kweli. Na hii credit haitakwisha.
Lea jamani, unjifungia tangu jana. Mwenzako nsharudi hata salamu.
Dad, you know if there's something wrong, you could just tell me.
Yes, baby girl, I'm fine.
Habari za kombo?
Hayuko madam.
Ah, wasiwasi mwa nini sasa? Naweza kuwa hata yajua ukweli tu. Ananipima akili.
I told you to stay away from this issue.
Pili is my best friend.
Naam, karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1. Kumbuka unaweza kutupata vile vile mbashara kwenye tovuti yetu www.kbc.co.ke. Tunayo mengi ambayo tumekuandalia zikiwemo zile za spoti, kwani namwona Timothy Kipnusu ashawasili. Naam, tukiendelea na taarifa zingine ni kwa serikali inalenga kuimarisha mikakati ya udhibiti wa utupaji wa taka na kuimarisha utekelezaji wa sheria zilizoko ili kukabiliana na tatizo la mara kwa mara la takataka hapa nchini. Waziri wa Mazingira, Mabadiliko ya Hali ya Hewa na Misitu Soipan Tuya amesema kuwa kuhimizwa kwa mtindo wa kutumia ipasavyo taka kwa manufaa mengine muhimu ni mchakato muhimu katika udhibiti wake. Haya yanawadia huku kaunti nchini zikiidhinishwa zizingatie mazingira duniani kwa mwito wa kupanda miti hata zaidi.
We have so many of our young people around dump sites. Those young people around those dump sites, we want to turn them into cooperatives. They help us sort the waste, we connect them to recyclers, and they make their money clearly. And we will put regulations in place to make sure that there is transparency so that, again, green jobs are created from the very waste that is choking our country.
Moreover, single-use plastics clog our stormwater drains, causing flooding in case of heavy downpours, degrading our environment, choking our wildlife.
Kenya is emerging as a leader in the fight against plastic pollution, not only in East Africa, but on the African continent. By expanding its efforts to green its economy, Kenya could use sustainability to power economic growth, create jobs, and lift people out of poverty.
This day is meant to inspire action for positive change by raising awareness about pressing environmental issues for a sustainable future, which requires both collective efforts and individual actions.
Siku ya pili ya mwezi tutakuwa na clean up ndani ya Mombasa nzima. Lengo lake ni nini? Tunaamini tukifanya hivi tutakuwa tunaleta jamii tunahusika nao katika kufanya nini? Kusafisha mji, na katika hali hii wataanza kuelewa umuhimu wa kusafisha mji.
Every chief na assistant chief, hii imekuwa ni amri ya kwamba lazima tutaanza tree nurseries kwa maofisi zetu, ndio kiwango ya kwamba utapanda miti katika compound na public utilities zote.
Mnachimba quarry, mnafanya kweli restoration after kuchimba quarry?
So unakuta quarry imechimbwa, wamepata ile wanataka na wanawacha ikiwa shimo kubwa sana, inakuwa hatari kwa maisha ya binadamu na hata wanyama.
Naam, vizuri sana. Sasa tuelekee kwenye ukanda wa Pwani ambapo zaidi ya wanafunzi 500 wa shule ya msingi ya Mwangani katika kaunti ya Kilifi wamelazimika kusomea kwenye mazingira duni kutokana na kudorora kwa miundo msingi. Madarasa yao yaliyojengwa kwa matope yako kwenye hatari ya kuporomoka kutokana na mvua nyingi inayoendelea kunyesha. Walimu na wazazi wa shule hiyo wametoa wito kwa serikali ya kitaifa kushughulikia malalamishi yao na kuchukua hatua ya kujenga shule hiyo.
Madarasa yaliyojengwa kwa matope katika shule ya msingi ya Mwangani, eneo bunge la Magarini, kaunti ya Kilifi. Madarasa ambayo kuta zake ni hafifu mno yanatumiwa na wanafunzi wa gredi ya kwanza hadi ya sita. Shule hii ilizinduliwa mwaka 2014 na ni mambo machache tu yaliyobadilishwa hapa. Badala yake mambo yameenda mrama tangu siku hizo. Wanafunzi na walimu wa shule hiyo wanatumai kuwa hawataathiriwa na mabadiliko ya hali ya anga, huku wakiishi na hofu ya kuangukiwa na madarasa hayo pindi yatakapoporomoka. Mwalimu mkuu wa shule hiyo Onesmus Abalone amesema wamekuwa wakitoa wito kwa viongozi, kampuni mbalimbali na wahisani kutoka eneo hilo kusaidia kufadhili ujenzi wa madarasa ya kisasa.
Tumewahi kuomba misaada katika washikadau wengine, lakini la kusikitisha mpaka sasa bado hatujafanikiwa kupata msaada.
Aliongeza kuwa shule hiyo haina sebule ya walimu kufanyia kazi wala afisi ya mwalimu mkuu, hali ambayo imewalazimu walimu kukaa chini ya miti. Aidha, paa za madarasa huvuja kila kunaponyesha.
Tuko na madarasa ambayo kwamba ukiangalia ni ya udongo. Ukiangalia baadhi ya madarasa kule juu pia ni kama yanavuja. Madarasa manne yamevunjika truss na ukiangalia ni kama yanaanguka.
Ukosefu wa usafi katika shule hiyo pia ni changamoto kubwa.
Vyoo vimefika mahali vimefanya cracks, vimefanya nyufa, na imefika mahali tumeona moja katika vyoo haviwezi kutumika tena kwa sababu vimefanya nyufa na vimeonyesha dalili ya kuanguka.
Madarasa mawili yanayotumiwa na wanafunzi wa shule za chekechea yaliyojengwa na serikali ya kaunti ya Kilifi pamoja na madarasa mawili ya shule ya sekondari ya msingi ndiyo majengo pekee ya kudumu katika taasisi hiyo. Wazazi na walimu wa shule hiyo wametoa wito kwa serikali kushughulikia hali hiyo haraka iwezekanavyo. Teresa Mutai nikiripotia Darubini.
Na mtazamaji, sasa karibu kwenye safu ya biashara. Kenya imetoa wito wa kuwepo uwazi na uwajibikaji zaidi kutoka kampuni zenye za kimataifa zinazoendesha shughuli zao kidijitali ili kufanikisha utekelezaji wa mfumo wa jumuishi wa shirika la kimataifa na ushirikiano wa kiuchumi na maendeleo. Katibu wa mipango ya kiuchumi James Muhati alisema uhaba wa habari muhimu kuhusiana na bei za bidhaa kutoka kampuni hizo unapaswa kushughulikiwa ili kuimarisha mapato ya mataifa wanachama wa shirika hilo. Hayo ni mengine yanajiri kwenye mseto wetu wa taarifa zetu za biashara.
Kenya ilianza kukusanya ushuru unaotokana na mfumo wa dijitali mwaka 2021 kwa kulenga mapato yanayotokana na huduma zinazotolewa kupitia mfumo wa dijitali na kampuni kama vile Google, Netflix, Meta, Twitter na Microsoft. Miaka miwili baadaye, Kenya ni mshiriki wa shirika la kimataifa la ushirikiano wa kiuchumi na maendeleo ambalo linalenga kushughulikia changamoto za ukusanyaji ushuru kutoka shughuli za kiuchumi zinazoendeshwa kupitia mfumo wa dijitali. Kenya imetoa wito wa kuwepo uwazi na uwajibikaji zaidi kupitia uwasilishaji wa takwimu.
This is a crucial time to hold informed discussions on global tax governance, especially for developing countries who need to maximize the benefits of multilateral engagements on international tax.
Wakati huo huo, Kenya imezindua uchukuzi wa moja kwa moja kwa ndege wa bidhaa za mboga na matunda hadi Israel. Waziri wa Kilimo Mithika Linturi amesema safari hizo za ndege za moja kwa moja zitapunguza muda wa uchukuzi wa bidhaa hizo za kilimo hadi Israel na baadhi ya mataifa ya Ulaya, huku Kenya ikitafuta masoko zaidi ya bidhaa hizo.
To our good farmers that I really respect for the good work they are doing, be assured the government is committed in ensuring that we have markets for your produce and we will make sure that there are better returns.
Na hatimaye, wakulima wa miwa huko Kericho na kaunti jirani wanatarajiwa kunufaika na kiwanda cha sukari cha West Valley. Kiwanda hicho kitaweza kusaga tani 2500 za miwa kila siku na kuwaajiri zaidi ya wafanyakazi 1500.
As a county, we have something to smile about because we are going to have our own sugar factory here in Kericho.
Tuko na mpango ya kufanya farm ama cane development na farmers small scale. So kitu ya kwanza ni mbolea, tutalete mbolea, tuandikiane, tuweke mikakati ya vile tunaweza kupatia wewe farm inputs, tukupatie mbolea ndio tuweze kupanda miwa. Tuangalie kwa mwaka moja ile inakuja, tutakuwa na miwa ambaye tumeiongeza.
Ndutamo Kami, Darubini.
Welcome to East Africa. This is Safari Rally Kenya.
The WRC Safari Rally is set for June 22nd to June 25th in Naivasha. This year's event, the seventh leg of the WRC calendar, consisting of 19 stages, will see drivers, among them defending champion and series leader Kalle Rovanpera, battle in what's considered as the toughest rally in the world. KBC Channel 1 will bring you the action to your living room, where a total of only 5 stages will be broadcast live on KBC Channel 1 and the Shakedown exclusive on our Facebook page. Catch the WRC Safari Rally on KBC Channel 1, your true sports partner.
Kitambulisho hicho ni ishara tosha kwamba ni wakati wa kukaza dhaluga na kuelekea viwanjani. Karibu, mimi naitwa Timothy Kipnusu. Nang'onanga na taarifa kwamba kampuni ya magari ya Sfao Motors imedhamini makala ya mwaka huu ya mashindano ya magari ya WRC Rally Kenya kwa kima cha shilingi milioni 32. Mashindano hayo yatang'oa nanga tarehe 22 mwezi huu. Huu ni mwaka wa tatu mfululizo kampuni hiyo ikidhamini mkondo huu wa saba wa mashindano hayo yenye mikondo 13.
Baada ya kukamilika kwa mkondo wa Rally Italia, madereva wote sasa wanaangazia mkondo mwingine mgumu utakaokuwa barani Afrika ambao ni wa Rally Kenya utakaoanza tarehe 22 mwezi huu. Kampuni ya magari ya Sfao Motors imedhamini mashindano yenyewe kwa kima cha shilingi milioni 32 na pia itatoa magari mawili aina ya Hilux kuongoza barabarani.
We here seek to enhance our Gazoo Racing brand, which represents the relentless pursuit of pushing limits and achieving excellence. Through our participation in the WRC, we showcase performance and capabilities of the Toyota vehicles, positioning ourselves as the market leaders in this country.
Mashindano ya mwaka huu ya WRC Rally Kenya yatakuwa yakiadhimisha miaka 70 na yataanzia katika bustani ya Uhuru kabla kuelekea huko Naivasha.
In 2019, we had more than 20 experts with us. This year, in 2023, we have 2 experts.
We have developed capacity using our own people to take over the management of the rally.
Serikali ndiyo mdhamini mkuu wa mashindano hayo na itafanya kila juhudi kuhakikisha kuwa yanaandaliwa vyema.
We are an administration that recognizes the value of inclusivity and the value of having all hands on deck. And that is why we are very pleased with the kind of partnership that has come together to deliver the WRC Safari Rally 2023.
Mashindano ya mwaka huu yanalenga kuwamotisha madereva zaidi wa kike kushiriki, huku serikali ikidhamini madereva watatu wa kike.
Tuagane na mashindano ya magari, tutupie jicho mpira wa mgongo mtazamaji. Kwingineko ni kwamba kocha mpya wa timu ya hoki ya Twinkle Fredrick Masibo amesema hana wasiwasi wowote licha ya kujiunga na timu hiyo kwa kama msimu umeanza. Masibo ametia saini kandarasi ya miaka 2 kuifunza timu hiyo. Tazama.
Aliyekuwa mchezaji wa timu ya taifa ya hoki Frederick Masibo ndiye kocha mpya wa timu ya kinadada ya Twinkle na anachukua wadhifa huo kutoka kwa kiungo wa Western Jaguars Emmanuel Wiswa aliyeteuliwa kocha wa muda wa timu hiyo juma lililopita. Masibo aliyowafunza mabingwa wa awali Kenya Police anachukua majukumu hayo kutoka kwa Charity Miller aliyetamatisha kandarasi yake kwa sababu za kibinafsi.
We are delighted to announce him as our new head coach at Twinkle Hockey Club. After a long, such extensive, thorough interview process, we were able to get Coach Masibo to come in as our new head coach.
I'll have to start from where the team has been. Lazima niangalie wachezaji kutoka hapa, lazima niende nikutane na wachezaji, nijue niko na idadi ngapi ya wachezaji, alafu kisha nionane na wale makocha wale wenzangu wale walikuwa kwa team, tuweze kukaa chini tuongee kabla ya kuanza kazi.
Twinkle inacheza kwenye ligi ya kinadada ya Super kwa mara ya kwanza na inashikilia nafasi ya pili kwa alama 14 baada ya kucheza mechi 7. Emmanuel Wiswa atasalia msaidizi wake baada ya kuiongoza timu hiyo kwa muda mfupi.
Ile naleta mezani ni ushindi na kukuza talanta ya hoki na kuwajenga wale wachezaji bora katika nchi yetu ya Kenya. Ombi langu ni ku make sure at least one or two players waweze kuwakilisha nchi yetu katika michezo ya usoni.
Masibo atakutana na maafisa na wachezaji wa timu hiyo kabla ya mchuano wao ujao dhidi ya JKUAT siku ya Jumapili.
Na mtazamaji, sana kizidi sana uone vibaya sana, nami sitaki kusema sana, napiga pasi safi kama ya Van Pasi kwa Sarafina Robi. Kamilisha Darubini. Naitwa Timothy Kipnusu, Mola akiridhia tucheze tena hapo kesho. Kazi kwako.
Naam, shukran sana Timo. Mtazamaji, kama alivyosema, pia mimi natamatisha Darubini, lakini kuna baadhi ya jumbe ambazo zimeweza kutumwa hapa. Namuona Milton Jagi alikuwa akitazama kutoka Eldoret, Pascal Deluis kutoka Alego Siaya, Queen Queens kutoka Kangundo, Amos Onderi alikuwa anatazama, Brian vile vile alikuwa anatazama, Purity Monane kutoka Makadara, Hamid Hamisa, Man KPZ, Ole Yusuf Machoze, Selena Gomez, sijui kama Selena Gomez wa kweli huyo, anasema vile vile alikuwa anatazama pia, ametutumia nyimbo zake. Na kufikia hapo basi, mtazamaji, hatuna la ziada bali kutamatisha Darubini hii leo. Mie nimekuwa ni msomaji wako Sarafina Robi, mkalimani wa hii leo amekuwa ni Lucy Maura. Kuwa na usiku mwanana.